Kwamba chochote adui, madhabahu ambayo adui aliinua kwenye ardhi hiyo, hiyo ardhi, chochote adui alifanya, chochote adui alichukua, chochote adui, ibada ile ya kishetani adui alifanya kinyume chako na kinyume chako na uzao wako. Kalepradosa, mmeshakuona nyoka? Eh? Mmeshakuona nyoka? Kwa sababu napelekwa katika ulimwengu wa roho, naonyeshwa kuna nyoka. Hiyo nyoka ishara yake ni uchawi. Katela mazaka elota lipra zokata elatia mazakata. Tunatangaza kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyofanywa kwenye ardhi yako, kila madhabahu ya kishetani, madhabahu iliyoinuliwa kwenye boma yako, kila ambacho walichokifanya kwenye hiyo ardhi, hiyo ardhi, hiyo ardhi, hiyo ardhi, hiyo ardhi, madhabahu, madhabahu, madhabahu waliojenga, madhabahu walioinua, kafara, sadaka waliotekeleza, tunaipiga na moto wa Yesu, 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 tunaipiga na moto. Yoyote mwanaume mwanamke aliyefanya ibada yake kwenye ardhi yako, kele palodo seta manahanda elota ya mazeka, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inaonena kinyume ya uzao wako, inaonena kinyume cha hatima yako. By the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost. Kiingilio cha boma yako, mahali unaingilia, hiyo ibada iliyofanywa, hiyo madhabahu iliyojengwa, hiyo madhabahu iliyotekelezwa, roho ya magonjwa, waliinua madhabahu, walijenga madhabahu, waliinua madhabahu, walijenga madhabahu. Ninaiangusha, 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 ninaiangusha by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Katetetepa okatata ekwakwa kalepato lekota lekotalina elepradosapa enanana etatuza eleposhanda ikato rabababababa rababababa. Kwenye ulimwengu wa roho walizunguka, walizunguka, nami ninazunguka kwenye boma yako, nami ninazunguka kena na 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 kena na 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 kena na na na, chochote walifanya by the power of the Holy Ghost. Somebody help her. Kalepa kandadadadada osoto osotoria osapa, kila madhabahu waliotekeleza kwa uzao wako, roho ya magonjwa, roho ya kung'ang'ana, roho ya kuachwa, roho ya rejection, roho ya rejection, roho ya kukwama, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, lose the family. Spirit of God. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Tutaongea baada ya ibada mama, kwa sababu latela manana sokata. Kuna kitu walizika malepradosa. Madhabahu sio kitu cha mchezo wapendwa. Wengi wetu hapa tumekaa kimekutalima na dosa prahanda eleta shila manota lama eruta tina masaka. Unaweza zunguka kwa jiuliza shida ni nini? Kumbe ni madhabahu imeinuliwa. Adui amejenga madhabahu. Adui akijenga madhabahu juu ya maisha yako, utazunguka mahali pamoja, utazunguka kwenye eneo moja. Kuna watu chini ya sauti yangu, adui ameinua madhabahu inayonena kinyume cha maisha yako. Leo tunaiangusha kwa damu ya Yesu. Anasema tunaiangusha kwa damu ya Yesu. Mtu aseme amina. Sema kila madhabahu iliyoinuliwa juu ya anga yangu, juu ya maisha yangu, ninaiangusha. Kumbukumbu la Torati 7:5. Kuna huduma kubwa ndani yako, sister at the back. Anastasia, ni Anastasia. Naona huduma, nakuona kwa madhabahu. Nakuona kwa madhabahu. Na nakuona ukihudumu. But nasikia Mungu ananiambia the enemy, adui anapiga sana huduma yako. Simama tu, simama tu, simama. Nasikia adui anapiga sana huduma yako. Nakuona kwa madhabahu, ni kweli? Una hudumu kwa madhabahu. Eh? Umepigwa vita sana kwenye madhabahu kwa sababu ya huduma yako. Kwa sababu nakuona kwenye ulimwengu wa roho ulipozaliwa kuna nyota ya huduma kubwa sana. Mungu alikuweka. Ni huduma ya nini hii?
Kwa sababu naona huduma lakini naona imepigwa vita sana. Adui ameipiga vita.
Ni kweli.
Kwa sababu adui anajua ikiachiliwa ni utaenda mbali sana. Lakini nataka nikuombee katika jina la Yesu. Baada ya semina hii, kesho jitahidi kuja. Kesho nitakuwa na ibada ya padlock. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Uje na kifuli na funguo. Kifuli na funguo, hata kama ni kadogo, design ile utakayokuja nayo. Kuja na kifuli kila mmoja wetu, na hata wale hawajaweza kuja waambiwe kesho kila mtu aje na kifuli. Kuna vitu tutafungua katika ulimwengu wa roho. Tutafungua ndoa zetu, tutafungua biashara zetu, tutafungua pesa zetu, tutafungua mali yetu. Chochote adui alifunga, kesho lazima tutakifungua katika ulimwengu wa roho. Nasema lazima tutakifungua katika ulimwengu wa roho. Asa naona vita kubwa sana, kila mahali unakwenda unainukiwa. Yeah, ni kweli. Kila mahali unakwenda unainukiwa na una makosa, lakini unainukiwa design ya kwamba mpaka unahisi, na ninasikia pia unafika mahali kunakuwa na ile kama unakataliwa, kuna maeneo unaenda unakukataa, na wewe hujakosea mtu. Hii ni madhabahu adui ameinua. Bwana ananiambia ni hivi ya kwamba baada ya leo na Jumapili, mahali popote ukiingia utakubalika katika jina la Yesu. Nasema utakubalika katika jina la Yesu. Mtu ainue mkono wako, sema Baba, sema tena Baba, katika jina la Yesu. Kama kuna madhabahu, sema kama kuna madhabahu iliyoinuliwa na sadaka yao walioinua kinyume cha maisha yangu, sema ninaiangusha, sema ninaiangusha. Sema madhabahu ya kishetani, sema madhabahu ya kipepo iliyoinuliwa juu ya maisha yangu ninaiangusha kwa damu ya Yesu. Sema ninaiangusha kwa damu ya Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 5, lepatolama elektilia brazanda lato sababa radese keteleba. Spirit of God speak today. Roho wa Bwana ongea leo, peana ujumbe wa mtu katika jina la Yesu. Mama mwinjilisi, mwinjilisi, wewe naangalia wewe ndio nakuita mwinjilisi. Ulipoingia tu kwenye mlango hivi, ulipoingia tu kwenye mlango nikaletewa jina Juliet. Juliet. Juliet, eh? Mpe microphone, mpe microphone. Aha, salipa la toria mahanda zakata la parada. Juliet ni nani?
Juliet ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako. Ehe, napelekwa kwenye ulimwengu wa roho, naona Juliet because ulipoingia niletewa jina Juliet. Baadaye nasikia Roho Mtakatifu ananionyesha, naonyeshwa naingia kwa boma, kwa nyumba yake. Na nikiingia kwa nyumba yake mama, naona mume wako kwenye mikono yake, naona weusi weusi kama garage, naona garage, naona kama oil fulani, alafu namuona amevaa ile inaitwa overall ya garage. Bwana yake anafanya kazi gani?
Ni fundi magari.
Ni fundi wa magari.
Ni fundi magari.
Na kando hayo mama namuona katika ulimwengu wa roho, kando ya kuwa fundi wa magari, nasikia Bwana akiniambia, naona pia akiuza magari, naona biashara ya kuuza magari. Kweli ama si kweli?
Ni kweli anauza, ana biashara kuuza magari, anaenda mikoa analeta magari anakuja kuuza. Na hata hivi mwezi ulioisha alienda kuleta magari akauza.
Hii ndio kanisa unabii wakisikia hata wapige makofi wanashtuka mwanzo. Kanisani kwangu unabii kama huu kutoka mwanzo huwa wanapiga Yesu makofi. Unajua wakati una celebrate unabii kama huu ndio unasababisha ile roho inatembea zaidi. Wewe hujui kuna mahali, sikiza niwaambie, kuna maeneo unaenda kuona mtumishi wa Mungu kumtabiria unalipa pesa. Ni kweli ama si kweli? Si wako Tanzania kumuona unalipa hela.
Ni kweli.
Yaani hapa ni bure. Imagine hapa ni bure apostle. Nafikiri next time tutalipisha. Kuniona 100,000. Oh God. Naomba sijui kama naweza muona Juliet before Jumapili wiki hii.
Alikuwa ameahidia kwamba angekuja, naona kama ni mvua maana anakasafiri.
Basi mwambie mtumishi wa Mungu anataka kumuona kwa sababu naona Mungu naona milango mikubwa inafunguliwa. Naona pia yeye Naona pia biashara. Eh? Ana biashara. Ana biashara nini?
Ana biashara, huwa anaagiza nguo anauza, alafu huwa analima mashamba.
Basi naona ufanisi mkubwa Mungu anaachilia. Naona Mungu anaachilia neema kubwa katika anga yake, katika maisha yake. So mwambie mvua inyeshe kesho, isikose, inyeshe isinyeshe, inyeshe isinyeshe. Mwambie kesho akuje na kakufuli, mwasikia? Kifuli, kifuli ndio kinafungua. Mwambie kesho aje, mtumishi wa Mungu amemwona, Roho Mtakatifu amemwona. Naam. Pigeni Yesu makofi. Nasema pigeni Yesu makofi. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 5. 7 mstari wa 5.
Biblia inasema Torati 7:5, lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao,
Lakini fanyeni hivi, vunjeni madhabahu zao,
zibomosheni nguzo zao,
angusheni nguzo zao,
yakateni maashera yao,
yakateni maashera yao,
ziteketezeni kwa moto sanamu zao za
teketezeni sanamu zao. Na Mungu anazungumza na Wanaisraeli, kaleprotusalimanana ezeketele bagando ribababoria. Naona binti kwenye hii madhabahu, naona binti kwenye hii madhabahu, mchungaji, naona binti kwa hii madhabahu, na ninamwona akiwa amesimama pande ile. Huyo binti naona mtumishi wa Mungu anahubiri hapa, lakini naona anatafsiri kwa lugha ya Kizungu. Namuona kwenye hii madhabahu. Kuna binti namuona mtumishi wa Mungu anahubiri hapa, lakini naona amesimama pande hii anatafsiri. Yupo wapi huyo binti? Atafutwe. Nani anamjua huyo binti? Who knows the guy? Atafutwe. Namuona akiwa amesimama hapa anatafsiri. Mara naona anaongea Kizungu. Kizungu sana. Namuona kwenye madhabahu. Haya. Ila sioni sasa, simuoni hapa, lakini spirit yake imeonyeshwa hapa. Kuna kitu kikubwa Mungu ameweka juu ya, na ni binti, she's a lady. Na anasoma. Anasoma. Because namuona amesimama, alikuwa anasimama pande gani? Akiwa hapa alikuwa anasimama hapa. Wapi? Hapa. Hapa ama huko? Kwa sababu namuona akiwa amesimama hapa, alafu naona anatafsiri, anaongea lugha nyingine. Sasa naona spirit yake kwa hapa, lakini simuoni katika hali ya sawa. Naomba kesho hata ikiwezekana apigiwe simu na watu wote, aambiwe kesho nataka kumuona, kwa sababu Bwana ananiambia ana kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka kwake kwenye haya madhabahu. Kuna kitu kikubwa Mungu ameweka kwake kwenye haya madhabahu, na Mungu anampeleka mbali. Naona malango, international doors. Naona international doors, milango mikubwa ya kimataifa inafunguka kwake kwa jina la Yesu. Hallelujah. Akija kesho nitamwambia hata mume wake. Mume wake mtarajiwa. Nimeona harusi kubwa sana yake. Nimeona hata akisafiri nje. Oh God. Hey. Jamani. Simpigie simu, mwambie mtumishi wa Mungu amemuona. Nimemuona, nimeona akiwa amesimama pale hapa hivi. Na anatafsiri. Kasauti kembamba. Kembamba kembamba hivi. Nimeona hata harusi kubwa sana. Hey. What? Ya huyu ni kali kweli. Kama amini mwambie aingie angalie kwa mtandao ata aone ripoti yake. So Mungu akamzungumzia Musa akamwambia, mnapoingia huko muangushe madhabahu zao, na mkisha angusha, angusha sanamu zao, angusha ibada zao zote. Leo tunaziangusha kwa damu ya Yesu. Anasema leo tunaziangusha.
Yesu. Inua mkono wako, sema kila madhabahu, sema madhabahu ya kishetani, sema madhabahu ya kishetani ambayo imeinuliwa kinyume cha maisha yangu, inayonena kinyume changu, leo ninaiangusha kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Huduma ya mume wako ni kubwa sana, lakini adui anaipiga. Huduma ya mume wako ni kubwa sana, lakini Mungu ananiambia wewe ndani yako una huduma kubwa sana. Get that. Oh God. Oh Spirit of God. Mungu ananiambia nataka kukutumia, but nasikia kuna there are oppositions, there are things that are is like, okay, let me say this. Wakati